Lengo letu ni kuyafanya mashirika yakope kwa uwezo wao wa kifedha, wakope kwa financial statement zao, ili tupunguze mzigo wa mkopo kwa hazina, tupunguze mzigo wa deni la taifa. Mashirika kama TPDC, TPA wanaweza sasa kukopa kwa kutumia financial status zao, na mkopo ukawa wa kwao na sio deni la taifa, na wakafanya maendeleo makubwa tu ndani ya nchi. Huko ndiko tunakoelekea. Kwa yale mashirika sijui TASAC, kinani nani, simameni, jijengeni muweze kukopa, na wakiona unafanya. Nakumbuka mwaka juzi tuliomba mkopo World Bank kwa ajili ya bandari, kuendeleza bandari zetu. Wakaja na hoja chungu mzima kwa nini hatuwezi kukopeshwa kwa ajili ya kuendeleza bandari zetu. Lakini walivyoona maendeleo ya bandari na walivyoona bandari inavyokusanya fedha, wamekuja wenyewe wanasema tuko tayari kuwakopesha. Milioni 500 dola hizi hapa zipo, tunataka kuwakopesha. Bosa kaja mbio kwangu, mama, nikamwambia tulia kwanza, usiharakishi. Hawa wameshaona kitu hapo. Kaa nao, zungumza nao, ujue wana kitu gani haswa. Wasione kwamba tunaendelea sasa wenyewe, 500 ikaja ikatutokea puani. Nikamwambia una pesa ya kutosha kufanya development, anza mwenyewe. Ukikwama tutaangalia, je, tunakwenda huko au tunakwenda wapi? Na hiyo ndio fahari ya nchi. Hiyo ndio fahari ya nchi. Kwa mambo ni hayo, wakikuona unafanya vizuri wenyewe wanakuja. Lakini wakikuona unasuasua huku watakuwekea macondition na masababu chungu mzima kwa nini wasikupe mtaji. Na ndio maana nikasema jitahidini kuingia soko la mtaji. Kule wananchi wenyewe watachangia. Mtapata fedha za kuendeleza mashirika yenu na mtapata kuwarudishia wananchi fedha yao. Kwa hiyo, hiyo ndio fahari tunayoitaka ya mashirika yetu, kupunguza deni la taifa na mashirika wakope kwa balance sheet zao wenyewe.